Kazi yetu sisi serikali ya mkoa, elimu hii hatufanyi sisi wenyewe. Kazi ya serikali ya mkoa, nasemea mkoa wa Dodoma, ni kufacilitate ujenzi wa madarasa. Mheshimiwa Rais ameleta hela, madarasa tumejenga, madawati tumeweka, hatujawachangisha. Kazi yetu ya serikali ya mkoa wa Dodoma ni kuhakikisha vitabu vipo shuleni. Kazi yetu ya mkoa wa Dodoma kama serikali ni kuhakikisha kwamba walimu na mgawanyo wake uko sawa. Wajibu wa mzazi, wajibu wa mwalimu wetu ni kufundisha, kusimamia mitaala kwamba imefundishwa na kumalizika kwa wakati. Wajibu wa mzazi ni kumfacilitate mtoto na kumwekea mazingira wezeshi ya kusoma vizuri. Na kula ambapo mwalimu mzazi anakwambia nyumbani, mtoto anakwambia nyumbani, nina changamoto shuleni kwetu kidogo tuna walimu wetu ni wachache kwenye masomo haya, kuna uhaba, na mtoto ni wadei. Kama kuna mzazi ana uwezo, ana nafasi ya kumsaidia mwanae kwenye masomo ya ziada kwa mkoa wa Dodoma afanye. Mmenielewa wazazi? Kwa sababu mwisho wa siku sitashindwa kula chakula kwa mtoto wako kupata sifuri. Ufaulu wa mtoto ni faida kwa taifa, lakini inaanza na wewe mwenyewe faida yake. Kwa pale ambapo una mtoto nyumbani anajiandaa na mitihani, akakwambia baba, mama, mjomba, shangazi, baba, bibi, shuleni kwetu tuna walimu wanatusaidia kwenye masomo, lakini kidogo unaona baadhi ya topic hapa siko vizuri. Unao wajibu, ili mradi tu kwamba anafundisha hayo masomo ya ziada kwenye mitaala. Narudia kwa msisitizo, swala la mtoto wako kufanya vizuri kwenye elimu, faida ya kwanza ni wewe, baadaye taifa. Tunaposema matokeo ya form 4 yametoka, waliopata division 0 ni 150. Kuna nyumbani kwa mtu pana sifuri. Hakuna afisa elimu ambaye anashindwa kula ugali nyumbani kwake kwa sababu kuna mtoto wako amepata 0. Kwa kwenye swala la elimu, kama una mtoto nyumbani wa sekondari ameweza form 4, kuna mdogo wake yuko form 1, mwambie msaidie mdogo wako pale pale nyumbani. Tukifika mahala ambapo wazazi mnaanza kuown elimu ya watoto wenu ninyi wenyewe, mtasaidia sana taifa. Lakini kwenye masomo ya ziada, vijana wa Dodoma mmemaliza vyuo vikuu hapa hamna kazi, ipo room. Kama tuna vijana wamemaliza vyuo vikuu bachelor's education kwenye masomo ya sayansi, masomo ya biashara, masomo ya ufundi, na tunao wanafunzi ambao wanafanya masomo kwenye day school, na una uwezo wa kuwa na kasenta kako ukasema jamani, hapa tunafundisha masomo ya sayansi. Nilikuwa naangalia interview ya St. Francis, hawaangalii uzoefu wa walimu, wanaangalia uwezo wa mtu. Una talent yako, umemaliza degree yako vizuri, uko nyumbani Dodoma hapa, Dodoma jiji, wana wanafunzi wa sekondari wa serikali elfu ngapi? Afisa elimu wa jiji 30,000 ni mtaji huo. Walioko form 4 wanaoingiza mwaka huu, form 4 mwaka huu wako wangapi? Kama 2,000, 2,400. Usipaniki madamu, weka tu 2,400. Katika 2,400 wapo ambao wazazi wao na watoto wenyewe wana uchungu na elimu,